Kwa taarifa zaidi ungana nasi Handeni Digital TV. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Poa. Mechi safi, tumefurahi sana. Mheshimiwa mbunge kafanya kitu kikubwa sana kutuleta sisi wana Jangwani hapa.
Mchezo wetu wa leo, mechi ya kirafiki kati ya Yanga Under 20 na Handeni United. Mimi nawatakia kila la heri. Tuchezeni kirafiki kwa maana ya kirafiki. Pamoja na kwamba Handeni United wamevaa nyekundu, lakini hiyo isije ikatuponza, lakini tuchezeni tu. Nawashukuru sana, asanteni sana.
Kwa vizuri. Kikubwa tu ongeze juhudi na upambanaji.
Kwa yote kwa yote, mchezo ndio umeishia hivi, sare ya 1-1. Sio mbaya kwa upande wetu, ukiangalia ni timu kubwa kabisa. Pia tunamshukuru mbunge kwa kuleta kitu kama hichi, ni miaka mingi. Tukiwa kama vijana tunashukuru kupata fursa hii. Pia tunaomba hii timu angeshikilia, iwe ni mwendelezo wa hichi alichokifanya, tusiishie hapa.
Na mimi sina mengi zaidi, niseme tu wanahandeni, pokeeni salamu kutoka kwa rais wa klabu hii Engineer Hersi Said, na kama anavyosema yeye ndiye ametoa idhini ya sisi kuweza kuja huku. Kwa hiyo mtambue kwamba mnapoiona timu hii ya Under 20 basi mjue kwamba uongozi mzima wa Yanga umeshiriki maandalizi na kukubali kuwaletea burudani ambayo mmeiona. Mimi sina mengi zaidi, na niseme tu niwashukuru wote pamoja na pia Mheshimiwa mbunge kwa kutualika katika ziara hii, na tunashukuru kwamba ziara yetu tunaiona imeenda vizuri.
Lakini kitu cha pili niwapongeze sana wananchi wa Handeni, mmeandaa kitu kizuri na mna timu nzuri sana ya Combine. Mheshimiwa mbunge, tunakushukuru sana. Sisi kama Young Africans tunacheza mashindano ya vijana ya Under 20. Sasa hivi tumeingia kwenye nane bora, tunakuahidi tunaenda kuchukua ubingwa na tukichukua ubingwa, Mheshimiwa mbunge, hiki ndicho kitakachokuwa kituo cha kwanza kukuletea kombe. Vijana hongereni sana. Sisi kama technical bench la Young Africans, kutokana na mechi ya leo tutaondoka hapa na vijana watano. Ila yote sio ya kutushukuru sisi kama Yanga, hapana. Ni Mheshimiwa mbunge kwa moyo wake, kwa upendo wake, kwa kujitolea. Mheshimiwa, asante sana. Mungu akubariki. Vijana hao niwataje? Nambari 26, simama. Mtu wa pili jezi namba 12. Jezi namba 16. Wanahandeni wakipata kuangalia TV alafu wanamuona kijana wao kwenye mashindano ya Under 20 au timu kubwa, ni kitu kikubwa sana. Mtawaletea Simba bwana, ukiwaleta Simba hapa sisi hatuji tena. Sema hayo kwa dhati ya moyo wetu. Mheshimiwa mbunge, umefanya kitu kikubwa sana. Tunakushukuru. Mwenyezi Mungu akupe moyo huo, na sisi tumeshakuwa watu wa Handeni, tutakuja. Asante sana.
Niwashukuru sana kwa kujitokeza kwa wingi sana kwenye uwanja wetu wa Kigoda kushuhudia mechi hii ya Handeni United pamoja na Yanga. Ndugu zangu, mimi cha kwanza Mheshimiwa mbunge nikupongeze sana. Nikupongeze Mheshimiwa mbunge kwa maono yako na maamuzi yako ya kuamua kuonyesha kwamba sasa umedhamiria kunyanyua vipaji vya wanamichezo wa Handeni. 89 mwaka 89 kwenye sikukuu kama hii ya leo ilikuja uwanja huu Simba. Ilikuwa icheze mechi mbili, mechi ya kwanza icheze na Kurugenzi, mechi ya pili icheze na vijana. Lakini walicheza mechi moja tu na Kurugenzi, wakashinda goli moja. Goli lilifungwa na John Makelele. Siku ya pili ambayo ilitakiwa icheze na vijana, wakaambiwa timu ile mlioifunga moja ni nyepesi kuliko hiyo mliocheza nayo kesho.
Wakaamua jamaa kuchomoa. Au mwaka 79 hapa ilikuja Simba ya kina Dani Mhoja, leo 2025 Mheshimiwa mbunge umewaleta Yanga. Nikupongeze sana. Lakini pia niwapongeze ndugu zetu wa Yanga. Haikuwa jambo dogo kukubali huu mwaliko kuja Handeni. Haikuwa jambo dogo, tuwashukuru sana. Tuwashukuru sana na tunawakaribisha sana. Kama mlivyosema mko tayari siku nyingine mrudi, na tutahitaji kweli mrudi. Vile vile niwapongeze vijana wangu wa Handeni United. Hongereni sana. Hongereni sana. Mziki wa leo huu mliomkutana nao, mziki sio mdogo. Lakini mwisho niwapongeze vijana wangu ambao mmechaguliwa. Mnakwenda kujiunga na wenzenu. Mimi ninachoomba tu, kitu cha kwanza, nidhamu.
Mheshimiwa Mbunge, tunakushukuru sana. Jambo hili si jambo dogo, ni jambo kubwa, ni jambo linahitaji moyo. Kuwaleta Yanga kwa gharama, manake watakaa, wataishi, lakini wewe hukujali, umejali mazingira mapana ya wanahandeni. Hakika tunakushukuru sana kwa kuhakikisha kwamba ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, ambapo tumeahidi michezo ni burudani, michezo waleta watu pamoja, na wewe umetekeleza kwa vitendo ahadi ile ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Nafurahi kwamba mwenyekiti wetu wa chama yuko hapa, anaona namna ambavyo ilani umeitekeleza kwa vitendo. Imani yangu wanahandeni, tutaendelea kukuunga mkono kuhakikisha kwamba kazi ambazo unazifanya tunaziona, na kimsingi tunapimwa kwa kazi na kazi unazifanya. Imani yangu wanahandeni watatupima kwa kazi wakati ukifika, hasa vijana ambao leo tumeshuhudia tukio hili. Mheshimiwa Mbunge, nakosa maneno mazuri ya kusema zaidi ya asante, lakini uniruhusu niwaambie vijana watano ambao wamechaguliwa, nendeni mkadumishe nidhamu. Nidhamu ndio kila kitu, nidhamu ndio msingi wa kila jambo. Na mwisho niwashukuru wenzetu wa Dar es Salaam Young Africa kwa kutenga sehemu ya muda wenu kuja Handeni. Sisi wana Handeni bado tunahitaji mechi zaidi, pale ambapo mheshimiwa mbunge wetu ataleta maombi. Nafikiri mmeshuhudia namna ambavyo wana Handeni wamejitokeza. Karibuni sana Handeni. Handeni sisi tuko tayari kuwapokea muda wote.
Nimshukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa jambo alilofanya ambalo liko ndani ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa mbunge, hongera sana. Hili jambo alilofanya umeandika historia kwenye nyoyo za wanahandeni. Vijana wale ambao watano wametajwa na leo kujiunga na vijana wale wa Dar es Salaam Young African ambao ni timu yangu mimi ninayeongea, ambao naipenda sana. Mheshimiwa mbunge, mimi sina mambo ya kusema mengi kwa sababu ya muda, nikushukuru wewe, lakini wanahandeni wanakushukuru pia kwa sababu leo nimelifanya wewe, lakini ahadi zako ambazo umezizungumza kipindi unaomba kula 2020 leo umetimiza kwa vitendo. Tunakushukuru sana, Mungu akubariki sana.
Niushukuru sana uongozi wa timu ya Yanga ukiongozwa na rais wa Yanga Engineer Hersi. Kwa niaba ya wananchi wa Handeni mjini na mashabiki wote wa Yanga waliopo Handeni, ninawashukuru sana uongozi wa Yanga. Ndugu zangu viongozi wa Yanga ambao mmefanikiwa kuja hapa, mtakaporejea kule Dar es Salaam, tufikishieni salamu kwa timu nzima ya Yanga, kwa maana ya uongozi wa Yanga, wananchi wa Handeni na mashabiki wa Yanga tuliopo hapa. Tumefarijika sana ninyi kukubali mwaliko wetu na kuwa mahala hapa. Lakini la pili nishukuru sana viongozi wa Yanga wakiongozwa na benchi la ufundi kwa namna ambavyo tumeshirikiana nao kufanikisha mechi ya leo, lakini zaidi kwa jicho la upanga ambalo limewamulika vijana wetu na kunyakua vijana watano kwa siku ya leo. Hii ni historia. Vijana hawa hakuna namna ambayo wangeweza kutimiza ndoto yao ya kuonekana na Yanga kama Yanga wasingeridhia kuwa mahala hapa. Ombi langu kwa uongozi wa Yanga, ziara kama hizi Tunawatakia kila laheri, mzifanye maeneo mengi ya nchi yetu, ili kutokea Yanga na timu nyingine zitakazofanya hivyo tutaweza kuwapata vijana wa Tanzania wazuri na hatimaye tutakuwa na timu ya taifa nzuri ambayo inatengenezwa na Watanzania wenyewe. Kwa hiyo nawashukuru sana ndugu zangu wa Yanga. Nawashukuru sana. Ombi langu kwenu, tunatamani sana Handeni hii kila sekta tuweze kupata watu wanaokwenda mbele zaidi. Kwa kama kuna eneo ambalo mnafikiri kwamba tunaweza kushirikiana na kusaidiana, tafadhali mimi Kwagilwa, Ruben Samtagwa, Mamba, Laibwana Nilongishu, nipo hapa kwa ajili ya kutoa ushirikiano huo. Tuliendesha ligi hapa Kwagilwa Cup, na kupitia ligi ile ya mbunge ndio tulipata timu hii United. Lakini makocha hao ambao wameifundisha hii timu yetu ya Handeni United ni makocha ambao wametokana na zile timu zilizoshiriki kwenye ile ligi tuliyoshiriki hapa. Kwa hiyo unaweza ukaona hivi vitu vina mwendelezo wake. Vitu vina mwendelezo wake. Yaani mnaanza mnakuwa na ligi ya nyumbani, mnawapata makocha wazuri, halafu mnakuwa na ligi ya nyumbani, mnapata wachezaji wazuri, halafu wanatengeneza timu, makocha, waamuzi na wachezaji. Ndio maana TFF wataendesha mafunzo ya makocha Tanzania nzima, na sisi hapa Handeni wametupa nafasi kupitia TFF yetu ya wilaya. Nakushukuru sana mwenyekiti wa TFF hapa. I mean mwenyekiti niko sahihi wa Handeni Football Federation. Nakushukuru sana. Niseme tu kwamba nafasi zote ambazo tumepewa tuko tayari kuwagharamia makocha wetu waende wakajifunze. Mimi mbunge wenu nipo. Na kipindi hiki kilichobaki nimejipanga kweli kweli. Nimejipanga kweli kweli. Tunasubiria ndugu zetu wa Coastal Union watakapokuwa na mechi hapa. Kuna timu moja na vizia vizia na ivizia vizia hivi. Tukifanikiwa itapita hapa, sitaki kuitaja. Tutafanya juhudi za makusudi. Kikosi chote cha wachezaji 28 ambao mmepatikana Handeni United, nitajitahidi kuwamega makundi kwa makundi na kuwasogeza kwenda kufanya majaribio kwenye vilabu mbalimbali mpaka pale mtakapoonekana. Kuwapongeza wenzetu wa Yanga kwenye ile timu ya under 20 kwa sababu wamequalify ile 8 bora. Nawatakia kila laheri kwenye yale mashindano, na sisi tuko tayari kulipokea kombe kama ambavyo mmesema, tuko tayari. Sijajua taratibu zenu huko, lakini nitashukuru sana kama hii ingwe iliyobaki nikaona wale madogo mliowachukua wanao wakigongelea misumari kule ili ubingwa upatikane kwa urahisi zaidi.